Bwana, mimi naitwa Mujuni Mpoki, Mwarabu wa Dubai, bepari wa Kiaya.
Ndio. Naam.
Sasa hivi mimi ni balozi wa kuku kuku, samaki samaki, Wavuvi Camp.
Mm. Mm.
Kwa jumla tunasema Kalitos Way Group.
Mm. Mm.
Kwani yote Kalitos ndio imebeba vitu vyote hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye kikapu unakiona tu kikapu, ila ndani kuna vitu vingi. Kama mtu katoka sokoni kuna nyanya, kuna kuku, tuna Wavuvi Camp, tuna kila kitu ndani.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Safi sana. Karibuni sana.
Asante.
Mimi nataka kusikia, huenda na Watanzania pia wana kiu hiyo ya kusikia nini ambacho mmekuja nacho. Tuanze na dada yetu hapa.
Tamaa.
Sisi tumekuja
Nimeshika jina hilo la binti Tamaa.
Tamaa, najua matatizo yako.
Hao wengine wote wabaki nayo majina yao.
Sema huyu ndio mweupe kati yao. Unajua utapimwa wewe kulingana na uliokuwepo naye.
Uso mweupe mng'avu.
Mpoki, unapimwa kulingana na uliokuwepo naye.
Kweli.
Mimi na wewe tukisimama, mimi naitwa White.
Kabisa.
Sijui umenifahamu eh?
Mimi tairi la gari.
Mimi bwana, kuna watu nikisimama nao, mimi nikisimama na Hashim Sabiti. Na wewe mfupi wewe, nisimamishe na Joti.
Au Steve Nyerere.
Hashim Nyerere. Mtanihitaje mimi mfupi bwana. Karibu sana.
sasa sisi leo tumekuja kutambulisha kampeni yetu rasmi mpya inaitwa tunamaliza majeneza tunaua kila siku, ambao kwa watu ambao wamekuwa wakitufuatilia, tumeanza kwenye kampeni ya hatushikiki tunaua kila siku.
Wewe.
Sasa hivi tuna mwendelezo wake ambao ni tunamaliza majeneza tunaua kila siku. Kwa nini sasa tunamaliza majeneza? Yaani kwamba sisi kila siku tunajipanga kuja kumaliza au kubadilisha kabisa burudani, sekta ya burudani Tanzania na kuipeleka Tanzania nje, yani kufanya Tanzania international.
Ndio.
Ehe, ndio tunasema tunamaliza majeneza, kwamba baada ya kuua tunamaliza majeneza tunaua kila siku.
Tunaua kila siku.
Na burudani hizo ni specific ama ni aina zote za burudani?
Kwa mfano sisi ukija kwenye matawi yetu yote, Kuku Kuku, Wavuvi Kempu pamoja na Samaki Samaki, kila siku tunajaribu kukufanyia jambo jipya wewe kama mteja wetu. Ukija pale uenjoy mazingira, uenjoy entertainment unazozikuta pale, chakula pamoja na huduma nyingine. Kwa hiyo tunachojaribu kukifanya kwenye tunaposema tunamaliza majeneza tunaua kila siku ni kwamba everything every day kuna jambo linatokea kwenye branch zetu ambalo la kufanya wewe kama mteja uenjoy. Na tunajaribu kila siku kuongeza vitu vipya ili unapokuja kila siku uwe surprised labda au uone I say kumbe kuna hichi kitu ambacho sijawahi kukiona sehemu nyingine kinafanyika hapa. Hilo ndo lengo letu kubwa kabisa, kufanya kila siku kuna happen, kila siku una haki ya kuja sehemu yetu na kuenjoy. Kila siku ukija unakutana na jambo jipya. Okay, yeah.
Na sisi
Hiyo ndio tafsiri sasa ya kumaliza majeneza
Ehe.
Tunaua kila siku.
Tunaua kila siku.
unaua kila siku. Na kweli kwa sababu kama kila siku unaua
Majeneza naisha.
Majeneza yanaisha.
lazima alo, kwa kweli
Na mbao zinazidi kuadimu.
Ehe.
na miti itakatika kweli kweli.
Kwa hiyo inafika kipindi mpaka mtu anataka kafariki mtu mzima, sisi tuna kaburi la mtoto. Itabidi tukunje mwili ili enee.
Ili aingie mule.
Utoshee kwenye jeneza lilopatikana pale sasa.
Au mkate kiungo kimoja.
Hatukati, tunakunja.
Tunakunja.
Nakunja.
Kukata ni tafsiri mbaya sana. Au ukisikia jina lako limekatwa kwenye trip utaumia. Ila ukisikia Musa atatusubiri na kufariji.
Unavumilia kidogo.
Aliyekuwepo nyumbani sasa hivi na wadau wa burudani, wadau wa vyakula tunaopenda kula vizuri, nafikiri Mpoki unanifahamu vizuri eneo hilo.
Yes. Nakujua.
Moja kati ya maeneo pendwa kabisa ambayo utapata vyakula vya aina mbalimbali kwa namna ambayo unaotaka, iwe ya ndani ya nchi ama ya nje ya nchi. Magesha kuondoka na mtu mimi pale Samaki Samaki, nimekaa naye ngambia bwana vipi? Mimi nakula jicho. Vipi? Jicho. Hebu unatengeneza jicho la ng'ombe. Baadaye ndio kana lisubiri la ng'ombe ili jicho la ng'ombe.
Kumbe yai linafanywa.
Yai kumbe aligeuzwi yani, linaita mbwembwe tu.
Vile vile.
Ndio jicho. Mimi nimeenda kukuta Samaki Samaki mtu anakula jicho.
Na wewe ulikula?
Sasa na mimi Zembwela nikutoe tu wasiwasi, mimi mwenyewe nimezaliwa Dar, lakini kuna baadhi ya vitu nilikuwa sivijui.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Juzi nimeenda kuku kuku, unamwona kuku yule? Lakini pale kuku kuku anapikwa kwa yani anapikwa kwa design tofauti zaidi ya 72.
Mapishi. Mapishi.
Zaidi ya 72.
Mimi nilivyokuwa sikubali. Naanza moja mpaka la mwisho.
Mpaka 72.
Mpaka 72. Yaani wewe uko kama mimi sasa.
Sasa mimi nimekula milo mitatu tu nimevimbiwa. Wewe ufiki.
Wewe mshipa huna.
Yaani wewe shida, wewe unajua iko hivi.
Wewe mshipa huna.
Umesikia Mpoki? Wewe unataka kuvila siku moja.
Mimi nahesabu siku zangu 72.
Siku kwa siku.
Yani leo moja, kesho moja.
Kuna muda inakuja kama tambi, alafu baadaye anakuambia huyo kuku.
Yaani nakwambia hivi, nahesabu siku 72. Yaani nikija moja
Ewa.
Kila siku msosi
Moja.
natia tiki.
mmoja.
Unatia mbili.
Nikija tena mbili.
Mbili, unatia tiki.
Nikija tena tatu mpaka 72.
Tatu. Sasa Tamara, mimi nikajua kwamba mngekuja hata na sample mbili tatu za hiyo kuku huyo.
Nithibitishe. Ya kula. Huyu jana mwenyewe askari.
Kwa asubuhi.
Mimi sina muda.
Asubuhi kuku mwenyewe kwanza hajaamka. Picha linaanza kuku hajaamka. Unamwamshaje kiumbe afu unamchinja? Kiumbe akiwa active ndo anachinja. Bwana, karibuni sana Samaki Samaki.
Karibuni sana.
Karibu sana kama balozi Mpoki.
Karibuni Samaki Samaki, karibuni Kuku Kuku, karibuni Wavuvi Kempo. Sisi tunasema Jumatatu mpaka Jumatatu. Sisi hapa katikati ukija kote kumejaa. Na mtu anaweza akajua labda Samaki Samaki kuna pombe tu, lakini hapana. Kuna vyakula, lakini pia kuna aina ya wahudumu ambao hutowaona popote duniani.
Ukimaanisha nini bwana? Acha kutisha.
Nakwambia weze Mbwela, mimi sitembeagi, ila kikubwa nilichofanya mimi niwe balozi nichaguliwe kwa sababu mimi sijawahi kuonekanaga sehemu za usiku. Kwa akasema huyu huyu awalete na wenzake ambao hawatokagi, mimi simbishi. Sasa mwenyewe nimeblow. Yaani ukizunguka kwenye fukwe Wavuvi Kempo pale Jumatatu ukifika unaweza ukajua Jumapili. Kuna kila kitu unapata. Lakini pia angalia watu wanakwenda lunch Samaki Samaki pale Masaki mchana. Watu wanatoka maofisini, mtu anatoka Posta anakwenda pale kula. Mtu anatoka Posta anakwenda Mlimani City kula. Kwa sababu gani? Ladha ya chakula cha Samaki Samaki cha mwaka huu na ukija miaka 5 ijayo ni ile ile. Formula ibadiliki, wapishi ndo wanaondoka.
Kama vinywaji vyetu baridi.
Umeona eh? Au vile vinywaji vyetu vile ambavyo open na kiberiti.
Vile. Sasa vile vinabadilika sasa hivi anaskanka.
Umeona? Kwa hiyo mimi niko na uongozi hapa na matangazo yashaanza.
Ndio.
Muda si mrefu mtaanza kuona mabango na nini. Kwa hiyo sisi tunaposema tunamaliza majeneza msishtuke.
Ndio.
Ni kampeni, ni aina ya maneno tu, lakini tunaua kila siku. Ni kwamba huduma guarantee Januari mpaka Disemba, Jumatatu mpaka Jumatatu.
Mimi
Ile tuue mwanangu. Ndio hii tunaua kila siku.
Tunaua.
Tunaua kila siku ndio hii.
Kuna vitu vingine ambavyo mnaweza mkaviona kwenye kipindi hichi cha kampeni, ambavyo pia sisi tu kama alivyosema Mr.
Naam.
Drain hapo kwamba sisi kila siku tunaamka tunafikiria njia mpya kuburudisha wateja wetu. Tufanye nini ili wateja wazidi kuenjoy. Yani tunajiona kama madaktari, tunatibu stress, sijui mawazo. Umetoka ulipotoka una shida, ukifika kwetu tunataka urelax. Yani ujisikie mwepesi, ujisikie upo nyumbani. Kwa hiyo kuna vitu vipi ambavyo tunavileta, lakini pia kuna vitu ambavyo tayari tunavyo tunaviendeleza zaidi. Kwa mfano Samaki Samaki ya Mlimani City. Sasa hivi kuna VIP mpya tunaitengeneza.
Bonge la VIP nje pale.
Ni bonge la VIP. Yani
Neno bonge ujue liweke vizuri.
ukija sehemu ya kurelax. Yani hata kama upo kwenye mall, hata kama unakuja beach tuna Wavuvi Camp, hata kama upo maeneo ya Masaki, tupo sehemu mbalimbali, lakini pia kwa namna mbalimbali.
Okay. Mnavyo weekend.
Ukiangalia hata hizi sehemu tofauti tunajaribu kuweka burudani za aina tofauti kuwaleta wateja wetu. Kama nilivyosema, ukifika unajisikia upo nyumbani.
Mmewaconsider watoto, maana unajua wakati mwingine unaweza ukafika sehemu ukataka kuenjoy na mwenzako alafu mtoto awe anacheza kwenye michezo yake mingine midogo midogo.
Yes.
Sasa ukitaka kuona njoo sasa hivi. Kwa mfano kama sasa hivi shule zimefungwa, njoo uone, hutaki kuambiwa, wewe njoo uone. Alafu pia Musa tumeongeza kitu kingine pale, ukifika Kuku Kuku, kama ni mteja wetu tunaweza tukakupa jina lako pale.
Yeah,
Ah.
Yani tunaenda tunaandika tu pale Zembwela.
No.
Na picha yako.
Inakaa kwa muda gani? Au ndio forever and for always?
Forever.
Unalipia au ni?
Ulipii. Sisi
Yaani ukija tu.
Mteja, we mteja sio siku
tumeamua
mteja wetu wa kudumu.
mbili.
Wateja wetu wa kudumu tunawapatia.
Kumbe sio usije siku mbili ukataka jina lako liwepo.
wa kudumu.
Mteja wa kudumu.
Wewe siku mbili tutakuandika na chaki.
Tunakupa hadhi kwamba bwana wewe jisikie uko nyumbani. Tuandika sasa Musa Kipanya Kona au Zembwela Bocho.
Na.
Kwa kifupi mimi kama nimewasikilizeni vizuri maelezo yenu, yani ni vile tu vitu vya watu. Lakini hawa mabwana yule sehemu ya Twanga Pepeta ungewahusu kabisa.
Upe kisima cha burudani.
Kisima cha burudani.
Sasa sisi bahari
Umeweka vizuri kabisa.
Bahari ya burudani.
Maana hii ni bahari sasa.
ya burudani
Bahari sasa.
Maana kila mahala ambao ukija hapa Mlimani, ukienda Masaki, Ukienda wavuvi, yani kila mahala.
tunaua kila siku.
Mandhari kwanza, mimi nashangaa Mpoke ajizungumzia, sababu sisi unajua watoto wa Kiswahili wabishi wabishi, lakini mandhari ya maeneo yote haya ya Karito ni wazi kabisa kabisa, yani yanakufanya ujisikie uko Afrika.
Yeah. Yes. Yeah. Mm. Mm.
Sasa kama pale samaki ya Masaki unaweza ukakataa kukaa huko mbele ukaenda sehemu kuna garden, kuna migomba. Ukikaa pale kwenye migomba ukapigwa picha, mtu unamwambia tuko Moshi. Kule Machame kwa bibi yako.
Tulipoenda kule.
Tulipoenda tukakuta nyumba iko wazi. Moshi hamna wezi bwana.
Alishangaa huyu bwana. Alishangaa huyu bwana, nilimfikisha nyumbani pale kwa bibi yangu, na watu wengi hujui hawajui kama mimi nina uchaga ndani yake.
Eh. Eh.
Na bwana.
Na nilikuwa nataka kujibu kidogo swali la brother pale kuhusu watoto. Kwa mfano ukienda Wavuvi Kempo pale, kuna bwana mmoja yuko pale special kwa ajili ya kucheza na watoto
Mm.
Mr. Fun.
wako ukifika, anaitwa Mr. Fun, ambaye na yeye pia kwa mfano unataka kujifunza sijui kuogelea, kufanya nini, jamaa yuko pale atakufundisha.
Mm.
Wewe uje siku ya kwanza, ya pili hadi ujue.
Na wewe ni mzuri kuliko
Na
Ah.
wakoko. Wale wakoko wanakufundisha na mengine.
Wale beach boys wale.
Wale wanakufundisha na mengine, njoo kufundishe pale.
Wale unaenda na mpenzi wako ule unajuta.
Bichi boy anakupeleka kina kirefu.
Sawa,
Hapo anakufundisha na mengine.
Afa nakwambia vipi, nikuache.
Afu anadai shida zake.
La sivyo turudi.
Nikuache.
Yeah, so
Sawa, kwa kumaliza wala kwa dakika moja moja. Karibu tuanze na
Tamara. Nimelikalili jina hilo.
Kwa kumaliza, sisi tungependa tena kusema kwamba kila siku tuna kitu kipya cha tofauti kwenye branches zetu zote, iwe Samaki Samaki, Kuku Kuku, Wavuvi Kempu, Mlimani au Masaki. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wetu, na sasa hivi pia tungependa kuwasisitiza wateja wetu waweze kufanya reservation mapema kabla ya kuja. Unajua ukifanya reservation unakuwa babu kubwa. Tuna kila kitu tumeweka kwa ajili ya wateja wetu wote, na kama nilivyosema kwamba sisi tunajiona kama madaktari, kila siku tunaumiza kichwa kuhakikisha kwamba wateja wetu wote wanapata burudani ya kipekee, na tunataka kuipeleka Tanzania International.
Zingatia dakika moja.
Yes, bwana mimi nasema vitu vya asili vipo, ukitaka njoo upewe. Samaki wapo, ukitaka uchokolewe. Njoo samaki samaki, huwezi kwenda kwa jirani bila kutokea kwako.
Ndio.
Njoo samaki samaki, njoo kuku kuku, njoo wavuvi kempu. Alafu kiniona mimi una ofa yako maalum.
Huyu bwana na mimi umesikia Musa, katika watu wabishi Dar es Salaam wa kuzurura kwenye maeneo ya usiku, mimi na huyu bwana alikuwa tunaongoza.
Mimi nimekuona leo, nipe ofa yangu basi. Ehe. Eh. Eh.
Yaani mimi kunikuta eneo la usiku usiku.
Eh. Eh.
Kazi sana.
Okay, mimi ningependa tu kuwakumbusha wanetu, wateja wetu kwamba mwezi huu wa 10 unavyokuja hapo tutakuwa na anniversary ya Samaki Samaki pale Mlimani City.
Wow.
Kwa tutasherekea pamoja pale na tuna event zetu kubwa kwa ajili ya Wavuvi Camp kama Hello Jua na Branching Pro ziko njiani hapa, tuna enjoy pamoja.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ningependa sana waje waone kwa nini tunasema tunamaliza majeneza, tunaua kila
Kwa kila siku.
Tunaua kila siku.
siku. Yes.
Sisi tunawashukuru sana.